Ni vizuri sana tukajua tunachosema na tukajua tunachofanya, lakini itapendeza zaidi tukithibitisha tunachofanya. Ni jambo zuri sana kujua ulipotoka, wapi ulipo, wapi unaelekea. Inapendeza zaidi kutafakari kwa kina na kuona ni hatua gani madhubuti ambayo unaweza kuchukua kufikia katika lengo unalokusudia. Hakuna kitu kibaya katika safari ya maisha kama kukata tamaa au kuwa akili tegemezi. Ukiwa akili tegemezi utaishi kwa tabu, kwa sababu utatawaliwa na dhana, wasiwasi. Kila mtu utamuhisi hakutendei haki au anachofanya juu yako si haki na si kweli. Ni vyema ukaondoa hofu, ukawa na hakika na kile unachokifanya, lakini kumbuka, mbele lazima umtangulize Mungu. Mungu ndio kila kitu. Kila mtu ana mtazamo wake, ana uelewa wake. Kuna watu hawaamini kama Mungu yupo au Mungu anaweza akatatua changamoto zao au akawaongoza kutokana na kuamini walivyo ni nature na kadhalika. Tafiti ni kutafuta. Falsafa ya neno tafiti ni kutafuta tu. Njia gani unatumia kutafuta? Unaweza ukawa na dhamira ya kufika Kariakoo, ndio dhamira yako, lakini ukachagua utapita Sarenda au utapita Morogoro Road au utapita njia ya Ilala na kadhalika, lakini dhamira ufike Kariakoo. Njia utakayochagua ikiwa kwako ni salama na ikakufikisha unapokusudia, kwako ni kitu muhimu sana. Lakini cha ajabu, wewe unaweza ukapita Morogoro Road ukamshangaa na kumshtumu anayepita Sarenda, lengo la kufika Kariakoo. Wewe ukajiona ni hodari, mjuzi, mwenzio ukamwona si hodari, si mjuzi, kwa sababu kapita njia nyingine. Kwa hiyo tafiti ni kutafuta namna gani unakamilisha dhamira yako au lengo lako au lengo lako katika safari ya maisha yako. Unaweza ukatafiti siasa, unaweza ukatafiti kilimo cha muhogo, unaweza ukatafiti kila unachopenda kukitafiti au kukitafuta kwa dhamira yako mwenyewe ambayo wewe unaijua ndani ya nafsi yako. Hili ni jambo muhimu sana tulizingatie. Lakini kubwa zaidi ni kuwa na istikama, yani kuwa na msimamo. Kwanza kuwa na hakika na kile unachokifanya. Usiyumbe kwa sababu ya matokeo unayoyapata kutokana na ile nguvu yako unayotoa kwa kile unachokitafuta. Usiyumbe. Inawezekana ukachelewa kufika, lakini utafika kama una msimamo. Utangulizi wangu wa mazungumzo yangu ya leo yalikuwa au ulikuwa ni huo. Nitazungumza nukta tatu muhimu. Nukta ya kwanza, mgonjwa, wewe ndio unajua matatizo yanayokukabili katika mwili wako.
Changamoto inayokukabili katika mwili wako, wewe mgonjwa ndiye unayejua. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa uchukue hatua ya kwanza madhubuti ya kupambana na jambo linalokutesa katika mwili wako au linalokusumbua katika mwili wako au uliokuwa nalo ndani ya mwili wako. Mtu wa kwanza ni wewe kujua mimi nasumbuliwa na kitu fulani, ndo maana ya kujitambua. Lakini hatua nyingine inayofuata ni kutafuta suluhisho. Unalipata wapi, kwa nani na muda gani, ili kupata jawabu ya suluhisho ulokuwa nalo. Na mtu makini ni yule mwenye kutafuta ufumbuzi wa changamoto zake na changamoto zinazowakabili ndugu zake, kwa maana kitaifa, kimataifa, lakini akishakuwa binadamu ni ndugu yako tu kwa namna moja au kwa namna nyingine. Hili ni jambo muhimu sana, nimependa kuligusia kwenye mazungumzo yangu ya leo. Tujitahidi kutafakari namna gani tunawasaidia ndugu zetu, jamaa zetu wenye matatizo mbalimbali, kwa mtazamo wao, kwa uwezo wao, wameshindwa kutatua changamoto zinazowakabili au kupata ufumbuzi wa changamoto zinazowakabili kwenye safari yao ya maisha. Tuna lazima ya kufanya hivyo. Leo tunampigia mtu simu, bwana njoo uchukue karanga. Hujajiuliza mtu huyu changamoto ipi au sababu gani iliyomkuta ikampelekea kula karanga. Leo ni wachache mno, na ndio ukweli. Sio kila ukweli unasemwa, lakini si vibaya kusema ukweli ambao una hakika nao. Mimi na hakika kabisa si Watanzania wote wana uwezo wa kula milo mitatu. Tena milo yenyewe ni ile yenye kuzingatia afya husika. Yaani anakula chakula chenye uwezo wa kurutubisha afya yake. Mwanadamu ni mmea. Mmea unahitaji vitu muhimu ili kukua vizuri. Kwa hiyo sina hakika, kutokana na desturi yangu ya kutembea sehemu tofauti tofauti, nimeona kabisa, nimefuatwa na watu wengi. Mtu anakuambia bwana, leo katika mihangaiko yangu yote hadi sasa sina hakika usiku mambo yatakuwa mazuri, na naanza kutengeneza sura ya ukali ili nisiulizwe chochote ninapokwenda, kwa sababu sina chochote, sijapata chochote. Mtu wa namna hii kuanzia asubuhi hajapata mlo rafiki, kuanzia mchana hajapata mlo rafiki, akila dawa yenye nguvu haitokwenda kumsaidia tu, itakwenda kuleta matatizo katika mwili wake, kwa sababu hakuna lishe bora, hakuna mazingira rafiki ya chakula yatamfanya mtu huyu awe katika mazingira mazuri. Ni vyema tukalijua hilo, tukatafuta ni namna gani tunawasaidia watu ambao kila analowaza ni kama yuko kwenye pipa la grease, kila anaposhika anatereza. Zamani nilikuwa nasikia enzi za Mwalimu Nyerere, nikisema hivi nitaeleweka zaidi: soma ili upate kazi nzuri, soma ili upate kazi nzuri. Leo mataifa mengi bara la Afrika wamesoma sana vizuri sana, lakini kazi hawana na wajui wapi watapata kazi. Wakati mwingine mtu ananunulika kama karanga kwa sababu upeo wake umeshindwa kuleta ufumbuzi wa mazingira rafiki kwenye safari ya maisha yake. Anaweza akaitwa na mama, hawezi kujua afya ya mama yule ikoje, lakini kwa sababu anataka maisha yake yawe rafiki, Ataanza uhusiano naye na ataangamia, kwa sababu hana njia ya kufanya. Kiwango cha upeo wake wa kufikiri umefikia sehemu hautoi majibu sahihi. Kwa hiyo ni vizuri wakati tunawaita kula karanga tujue, je, wana chakula cha kutosha? Wana mazingira gani? Dawa hii inawasaidiaje watu waliokuwa katika mazingira magumu? Ni njia ipi tufanye au tupite ili kumsaidia huyu mtu ambaye chakula chake, mazingira yake siyo rafiki, ili aweze kuwa vizuri? Kwani nauliza, hivi matumizi sahihi ni karanga tu? Hakuna korosho? Hakuna matunda mengine mazuri mtu anaweza akala akajisikia yuko vizuri? Lazima ale karanga tu? Una faida gani unapata kwenye karanga ambayo inakulazimu kila mtu ale karanga? Mimi nafikiri tujiulize, kwa faida ya nani au kwa faida ipi tuliopata? Tukijiuliza tutawaonea wenzetu huruma, tutawaonea wenzetu huruma. Lakini fanya tafiti ndogo sana kabisa, ndogo sana. Unakula karanga katika maisha yako yote, ndiyo mahaba yako, si vibaya, si vibaya. Lakini ndani ya mwezi mmoja pima we mwenyewe ukipenda, lakini fanya tafiti ndogo. Jiziwie mwezi mmoja au wiki moja bila kula karanga. Jiziwie kabisa, mimi sili karanga ndani ya wiki moja. Alafu pima vipimo hivi hivi ambavyo T.R.Msigwa kidogo ana mashakili navyo. Pima, je, ule mstari utaendelea kukoza au hautoendelea kukoza? Alafu fanya tafiti hiyo yote na ndogo tu. Pima wakati unakula karanga, kwa nini mstari unaendelea kukoza wakati unakula karanga? Nimekuibia kipande kidogo sana cha kujikagua. Sikupenda kuzungumzia sana karanga kwa sababu sio naelima karanga. Mimi kwetu Kigoma tunalima sana mihogo na michikichi. Mihogo, michikichi, maharage, choko na kadhalika. Ni mahaba ya yule mkulima nini anapenda kulima. Lakini shamba langu na wengine wengi nikiwatizama katika mashamba yetu, wengi wanalima muhogo na mazao mengine. Lakini zao kubwa naliona katika mkoa wa Kigoma ni muhogo. Nami nimekuwa nikila ugali wa muhogo tokea udogo paka kukua kwangu. Kwa hiyo ni vyema tukachunguza kila kitu kwa umakini, si kwa jazba. Tujiulize ni kwa faida ya nani na kwa nini tunalazimishwa. Lakini wewe ndio mgonjwa, lazima utafakari kwa kina na utafute njia bora zaidi ya kukufanya kuwa huru katika safari ya maisha yako. Hiyo ni nukta ambayo nimeimaliza, nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili ambayo hii naizungumza katika fani yangu, katika kazi yangu, na watu wengi sasa kila kukicha naona watu wanazidi kunitafuta ili kushirikiana nao namna gani tunapata ufumbuzi wa changamoto zinazowakabili kwenye safari yao ya maisha. Nami kazi yangu ni kutizama namna gani wanapima na rekodi ili kutengeneza ushahidi kuwa mtu alikuja na kipimo nikarekodi na nikapandisha YouTube ili watu waweze kuona kuwa inawezekana.
Inawezekana. Nikiendelea kuambiwa, nikiendelea kuona changamoto zinawakuta watu wengi, wanahangaika kwenye mazingira magumu sana. Mtu amekata tamaa, anaamini saa 8 usiku akilamba mafuta atapona HIV. Kwa imani. Siko hapa kuzungumzia imani, nasema kwa imani. Mtu anakwenda nyumba moja ya ibada, anakwenda nyumba mbili ya ibada, nyumba ya tatu ya ibada, ya nne ya ibada, hapati mafanikio, anaamua kukata tamaa. Ni kwa sababu ya shida aliyokuwa nayo inamfanya, inamsukuma aendelee kusikiliza na kujaribu kila anapopasikia ili kutafuta taafifu ya afya yake. Ndio maana hutokosea ukisema hautojua yote. Kuna baadhi utajua, kuna baadhi hutojua. Lakini bila uoga lazima tuseme tunawaita wanasayansi wengi katika bara la Afrika, sio Tanzania peke yake, katika bara la Afrika, msaada wao sio rafiki kwa kiasi kikubwa kwenye kutatua changamoto zinawakabili ndugu zao, sio rafiki. Ndiyo maana taaluma aliyokuwa nayo, elimu aliyokuwa nayo, anaona njia pekee ni kwenda kwa kiongozi fulani wa kiroho au wa kiimani kwa lugha nyingine. Kwa imani hiyo anaweza kupata mafanikio. Anapokosa mafanikio, maana yake wewe kiongozi wa kiroho unaitukanisha imani yako, unajitukanisha wewe na imani yako, kwa sababu alikuja kwa kuamini kwako kuna suluhisho. Nisisemi mengi sana kwa siku yangu ya leo, lakini niseme wakati umefika. 4A9 ndio jawabu stahiki, jawabu zuri, ndio njia pekee inayoweza ikakufikisha sehemu nzuri zaidi na afya yako ikaimarika, changamoto zikakuondoka na maisha yakawa mazuri zaidi. Ushauri wangu kwa wale wanaonifuatilia, nina aina mbili ya ushauri. Kuanzia juzi, jana na leo, nimekuwa nikipandisha vipimo aina tatu. Lazima mtambue kama aina ya pili, aina mbili ya vipimo T.R.Msigwa hakubaliani nayo hata kidogo. Lakini kwa nini naweka aina tatu? Najaribu kutafuta ni namna gani naweza nikatatua changamoto ya baadhi ya watu ambao kiwango chao cha kuelewa ni hafifu, au wanaamini au hawaamini kile anachosema T.R.Msigwa. Na mfano rafiki ulikuwa leo, kuna mtu kaenda kununua vipimo, tena msomi maskini, kanunua vipimo kaniletea. Yeye anasema anataka kufanya uchunguzi, anachosema Msigwa kina ukweli kweli. Kaenda kakiona kile alichokuwa anasema Msigwa, na majawabu yakawa yale yale alikuwa anasema Msigwa. Lakini kwenye kile kipimo ambacho T.R.Msigwa anaamini ni kipimo salama, kwa sababu kina kila kitu chake na utaratibu wake uko vizuri, majibu yalikuwa yale yale tuliyoyapata kipindi hicho. Kipimo kizuri sana. Sasa nini unaona hapa? Unaweza ukawa na taaluma nzuri tu, umesoma vizuri tu na una kazi nzuri tu, lakini kusoma si kuelewa. Kusoma si kuelewa. Na unaweza ukawa umesoma lakini usielimike. Lakini vizuri kujifunza ili ubaini ukweli uko wapi. Ni vizuri sana kufanya tafiti ya kuchunguza jambo ili ukaona njia nzuri iko wapi.
Ningekuwa sina roho ya msaada, ningetoa kabisa, nikasema aina fulani ya vipimo, kama unataka tiba yangu sikubaliani navyo, wala si ningehangaika, kwa sababu ni kitu kiko wazi kabisa. Kinachoendelea ni ufinyu wa kuelewa na propaganda za watu na kuwaimbisha watu nyimbo ambazo hazina maana yoyote, kwa sababu tu mtu ana mamlaka au ni kiongozi fulani, au kwa sababu yeye haelewi na ndio kiongozi, basi anataka watu wote wasielewe au wafate amri yake yeye, kwa sababu yeye ndio anajiona kasoma na yeye ndio kiongozi, basi kila kitu. Ndio tatizo la bara la Afrika. Lakini ukitaka uelewe zaidi, jifunze kukaa na watu tofauti tofauti, sikiliza mawazo tofauti tofauti, hasa ya wale wanaokupinga, ili upate muda wa kutafakari kwa kina, uko sawa au hauko sawa. Na ukiwa hauko sawa, kama una matumizi sahihi ya akili, utajirekebisha na utajifunza. Hautokimbilia kubishabisha vitu ambavyo havina maana. Utatafakari kwa kina, utajifunza, utagundua kumbe nilikuwa nafanya makosa. Makosa makubwa wanaofanywa na watu ni kuamini yeye ana akili zaidi, ana ujuzi zaidi, kwa sababu tu labda ni mkurugenzi au labda si ni profesa au labda ni hivi, anakuwa hivyo na hataki kukubali watu wanavyomtazama, ili aweze kujirekebisha na aweze kupitia katika sehemu ambayo ni nzuri sana. Kwa hiyo ndani ya wiki moja nimepima waliotumia dawa wiki moja, baada ya kumaliza wiki tumepima watu 12. Mtu mmoja nilikataa kumpima kutokana na maelezo yake, akang'ang'ania kumpima. Yale nilomwambia ndio yalotokea. Huyu simuhesabu kwa sababu nilimkataa, nikamwambia paka hali fulani iondoke, ya mfumo fulani wa hewa si vizuri, huwa inaharibu mfumo wa damu. Na nikamwambia kwa hali hiyo ukipima lazima utapata majibu yote katika vipimo vyote yatakuwa same. Akasema tuthibitishe, na kweli ikatokea hivyo. Ikatokea hivyo. Ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni lazima tuzingatie. Tuzingatie na tujifunze na tusikilize. Lakini ndani ya watu hawa, ndani ya wiki moja, na safari ni siku, ni wiki, ni siku 20, siku 20. Kwa utajua hapo ni kama wiki 3 hivi na siku kadhaa ili kupata siku 20. Dhamira ni nini? Dhamira tukishapata siku 20 au 20 na au siku 30 na ile wiki 2, mgonjwa tumuondoe katika dhamira au kwa kumtambua kuwa alikuwa positive awe negative, na apewe mwezi mmoja tu wa kujithibitishia hali ile. Baada ya hapo aendelee na maisha yake, amshukuru Mungu wake, achukue tahadhari, maisha mengine yaendelee. Asiwe mtumwa wa T.R.Msigwa, asiwe mtumwa wa mtaalamu ambaye kazi yake kuwaimbisha watu na kuambia watu wale karanga katika maisha yao yote. Awe huru, afikirie namna gani ya kufanya katika shughuli zingine katika safari yake ya maisha. Ndio dhamira ya T.R.Msigwa. Na hata nikitengeneza dawa ya watu 10, huwa natoa dozi moja kwa niaba ya sadaka, kwa sababu najua kuna watu kutokana na kushindwa kupata ufumbuzi wa matatizo yao wametumia miili yao, wamepata majanga makubwa na hawana uwezo wa kujitatulia. Wengine wameletewa tu kwa sababu mwenza wake hakuwa rafiki, hakuwa makini, hana namna ya kujitibisha. Kwa hiyo nachukua masuala hayo ya kumsaidia mtu ili awe rafiki, maisha yake yawe mazuri na kila kitu chake kiende salama. Hili ni jambo muhimu sana ambalo nimependa kulizungumza siku ya leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuyasema haya katika kipindi hichi. Tuendelee kufuatilia, tuendelee kutizama YouTube na mitandao ya kijamii, namna gani tunasaidia ndugu zetu ambao kwa kweli wamekata tamaa kwa kula karanga na wamekata tamaa kwa vitu vingi sana. Wanahitaji furaha, wanahitaji matumaini mapya, wanahitaji kuwa uhuru katika maisha yao Na kuondokana na dhiki walioipata kwa sababu tofauti tofauti sana. Mi naamini kuna watu wanatushambulia, lakini kwa sababu Mungu yuko mbele na tunafanya kazi kwa haki, ushindi ni wetu, hakuna namna nyingine. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.